Kwa kuwa gari la kuchimba visima lililoletwa katika mkoa wa Lindi halijawahi kufika katika wilaya ya Kilwa. Je, ni lini gari hili litaletwa Kilwa ili liweze kuchimba visima?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Francis kama ifuatavyo. Gari kufika Kilwa, Mheshimiwa Waziri ameshaagiza lile gari likafanye kazi. Tutaendelea kumwelekeza RM Lindi ili Kilwa na nyinyi muweze kunufaika na gari lile.
Asante sana kwa majibu yako Mheshimiwa Naibu Waziri kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe maswali mafupi upande wa mawaziri au naibu mawaziri mnaokuja kujibu majibu mafupi, lakini pia jina, kwa sababu unakuwa nimeshamuita mbunge, wewe usimuite tena mbunge, ili tupunguze kutumia muda mrefu katika majibu yetu. Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina anauliza, je, serikali imelipa au kukataa madeni mangapi ya wazabuni na wakandarasi wa ndani tangu ianze uhakiki wa madeni hayo ambayo ni ya muda mrefu?
Niaba ya Mheshimiwa Luhaga Mpina naomba swali lake lijibiwe.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kutambua umuhimu wa mchango wa sekta binafsi katika maendeleo ya uchumi na taifa imeendelea kutenga na kulipa madeni ya wazabuni na wakandarasi yaliyohakikiwa na kukubaliwa. Aidha, serikali imeongeza bajeti ya madeni kutoka wastani wa shilingi bilioni 400 hadi wastani wa shilingi bilioni 700 kwa mwaka. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2016-17 hadi Disemba 2023, jumla ya madeni ya wazabuni na wakandarasi yaliyowasilishwa kwa uhakiki yalikuwa shilingi bilioni 3110.33. Kati ya kiasi hicho, madeni yaliyolipwa ni shilingi bilioni 2128.54, ambapo shilingi bilioni 1032.13 ni madeni ya wazabuni na shilingi bilioni 1096.41 ni madeni ya wakandarasi. Madeni ya shilingi bilioni 981.79 yalikataliwa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa nyaraka, madeni kubainika kulipwa tayari pamoja na makosa ya ukokotoaji.
Mheshimiwa Waziri, bilioni elfu ndio trilioni?
Ni trilioni 3.
Haya, asante sana. Mheshimiwa, haya, mwenye swali naona ameridhika. Mheshimiwa Zakaria Paul Isai, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na ucheleweshaji wa madeni ya makandarasi nchini, hususan barabara ya Garbabi Mbulu na barabara zingine nchini, na gharama hii kubwa inasababisha nchi kulipa madeni makubwa baadaye. Je, serikali ina mkakati gani sasa wa kulipa makandarasi kwa wakati akiwemo yule wa Mbulu Garbabi?
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, majibu.
Na kushukuru Mheshimiwa Spika, mkakati ambao serikali imefanya ni kuongeza fedha zinazokwenda kwa ajili ya kulipa certificate ambazo zinaiva katika mwezi husika. Kwa sasa sisi pamoja na Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya TARURA ambazo zinasimamia masuala ya barabara tumeongeza kiwango tunachotenga katika kila mwezi. Kwa mfano, kwa upande wa barabara zinazosimamiwa na TANROADS tumeongeza kutoka takriban bilioni 52 kwa mwezi tangu hadi bilioni 70 kwa mwezi ili kuweza kulipa kwa wakati wa kandarasi ambao certificate zao zinaiva.
Mheshimiwa Catherine Magige, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kazi nzuri anayoifanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nini kauli ya serikali kwa mabenki ambayo yamekuwa yanafilisi wazabuni?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, Kauli ya serikali ni kwamba mabenki wasiende haraka kwenye njia hiyo ya kuwafilisi wazabuni, kwa sababu Mheshimiwa Rais tayari ameelekeza kila tunapotenga fedha, asilimia kubwa ya fedha iende kwa wazabuni wa ndani ambao wengi wao ndo wanaokopa kwenye mabenki haya ya ndani.
Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, mbunge wa Kalambo, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Josephat Kandege anauliza, je, kuna mpango gani wa kurasimisha na kurahisisha ubadilishaji wa fedha za kigeni kati ya Tanzania, Zambia, Malawi na Msumbiji? Waziri anajibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Benki Kuu imeendelea kurahisisha taratibu za usajili wa maduka ya kubadilisha fedha za kigeni nchini ili wananchi wenye uwezo waweze kufungua na kuendesha maduka hayo katika sehemu mbalimbali ikiwemo sehemu za mipakani. Hadi Disemba 2023, huduma za kubadilisha fedha katika mipaka ya Tunduma, Mtwara, Mtukula na Namanga zinapatikana katika matawi 25 ya benki na maduka mawili ya kubadilisha fedha. Mheshimiwa Spika, wananchi na wafanyabiashara katika mipaka ya Tanzania na nchi jirani ikiwemo Zambia, Malawi na Msumbiji wanashauriwa kutumia taasisi rasmi za fedha, yaani mabenki za biashara pamoja na maduka ya kubadilisha fedha ili kurahisisha miamala ya kibiashara za kigeni. Vilevile, serikali kwa kushirikiana na jumuiya za kikanda ikiwemo EAC pamoja na SADC zimetengeneza mifumo ya malipo ili kurahisisha malipo baina ya nchi wanachama kwa lengo la kupunguza matumizi ya fedha taslimu katika biashara.
Mheshimiwa Kandege, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kwamba ukienda kwenye maduka ya kubadilisha fedha za kigeni, mara nyingi utakuta sarafu ambazo zimeandikwa ni za baadhi ya nchi kama Ugandan shilling, Kenyan shilling, lakini sina uhakika kama ukienda kwenye zile mbao za kubadilisha fedha utakuta kwamba imeandikwa exchange kati ya pesa ya Malawi kwacha, Zambian kwacha na nchi kama Mozambiki. Je, kutokana na hali ilivyo ya ukosefu wa dola na jinsi pressure ilivyo kwa sasa hivi, serikali zetu hazioni kwamba ni wakati mwafaka magavana wa nchi hizi hasa ambazo tunapakana wakakaa ili waje na utaratibu ambao tutaweza kutumia sarafu za kwetu kupunguza pressure ya hizo dola?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, wazo la Mheshimiwa mbunge makini kabisa wa Kalambo ni la msingi. Tutawaelekeza magavana wakae waendelee kuangalia hizi njia mbadala ambazo zinaweza zikafanyika hasa katika nchi zinazofanya biashara mpakani ili kuweza kurahisisha biashara na kupunguza tatizo la uhitaji wa dola.
Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Bunge. Wizara ya